Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Nyambo Kanyambo, na leo tunaangalia tafsiri ya ndoto ya common dreams zenye tunaotanga lakini hatujui maana yake ama inamaanisha nini, na ndio tunakuja hapa kujaribu kuzipapanua na kuzielewa jinsi ya hizo ndoto vile zinakuja kutuambia kwa maisha yetu, na kuomba usikize video umalize, na kama kuna kitu itakupita uulize, na tena kama kuna swali uko nayo uulize, na Mungu wetu atakubariki. Ndoto ya leo tunaangalia ndoto ya mtu ukiwa mjamzito. Hizo ama hiyo ndoto inakuanga very rare kupata mtu akiota ndoto kama hiyo. Ni watu wachache sana wanaotanga ndoto kama hizo. Wachache sana. Na kitu ya kwanza ukiota ndoto kama hiyo, wewe ni mtu msafi sana na Mungu anaweza kuingia ndani yako kukuonyesha pia wewe ni msafi. Na kukuota ukiwa na mimba inaashiria mambo mazuri yatafanyika, especially usipo change mambo zenye ulikuwa unafanya. Kama ulikuwa na mpango fulani, usipindue agenda. Ile kitu yenye ulikuwa unataka kufanya ama plan zako, usikuwe mtu wa kurukaruka. Ukikuwa mtu wa kurukaruka, excuse, haitatimika. Lakini ukifocus na hiyo kitu yenye unafanya, itatimika. Na hiyo kitu yenye umeota ya mimba itatimika. Juu mimba tunajua obvious, ukiwa na mimba ni kuzaa unazaanga, na kuzaa inakuanga obvious ni mambo mazuri. Na tutaangalia tena juu ya kuzaa, ukiota ukizaa. Na ukiota ndoto ingine kama hiyo ya mimba, ukiwa na mimba, nimesema usikuwe mtu wa kuchange change plan, ukuwe na focus moja na mambo yako yatakuwa mzuri. Ukuwe unapanga kitu, ile kitu yenye umeplan, unakuwa hiyo ndio unafuata, si mtu leo unaanza hii, kesho unaanza hii, haitatimika. Ukianza kitu kwanza ufocus na hiyo kitu na utapata matunda. Na pia inaweza kuwa inakuja na mambo unapenda maybe watoto. Unajikuta tu uko na mimba. Ni juu maybe inaweza kuwa wewe unapenda watoto sana. That's why inakuja inakuonyesha uko na mimba. Juu ni kitu yenye unapenda. Na kawaida ya mimba ni kupata mtoto. Na tena inaweza kuwa inaleta mambo ya kutimiza malengo yako na mipango yako kwa haraka. Yes, inaweza kuwa inakuonyesha mambo zako zenye umepanga yatatimika kwa haraka na malengo yako itafaulu. Si kila mtu anakuanga na target yake. Inakuletea target yako itakuja kukamilika hivi karibuni. Kwa hivyo ukuwe mtu focused na usikuwe mtu wa kurukaruka. Hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa kushika. Once umeota ukiwa na mimba, usikuwe mtu wa kurukaruka. Ndio malengo yako ikuwe shambamba. Na pia inaweza kuwa inaashiria kupona. Aha, kupokea mambo mazuri na mambo mapya kwa mwili wako. Especially unaweza pata maybe unaweza shika hiyo tena hiyo mimba ya ukweli ama afya njema. Kama ulikuwa mgonjwa umepona. Na sasa Tena inaweza kalete mambo ya kuchange kwa mahusiano yako. Unaweza kakuwa maybe uko in a relationship. Kwa hivyo inaweza kakuja na mambo mazuri. Sana sana inakuanga mazuri. Kwa hivyo ukiona uko na mimba na uko na in a relationship ama pia unataka kuingia kwa relationship mgeni, pia inaashiria unaweza kakua maybe kuna change ama kuna yenye ulikuwa maybe unaombea, unaomba maybe huyu mtu a change ama anaombea hii kitu inaweza kabadilika. Okay, are we together? Na ndio tumesema hapo, ukiota ndoto kama hizo inaonekana wewe ni msafi sana. Hizo ndoto haziotangwi ovyo ovyo, ni very rare ukiwa na mimba. Na tena ukiwa na mimba, ukiota ukiwa na mimba inakuonyesha kama ni biashara, kama ni ministry, kama ni kitu unafanya, utaanza kuzaa. Uko na mimba sasa, you start kuzaa. Of course utafikisha ile miezi yenye utazaa. Na ndio hapa tunasema ukiota ukiwa na mimba usichange focused na usichange plan na usikuwe mtu wa kurukaruka. Ukiwa mtu wa kurukaruka haitatimiza. Ndio nimekwambia ukiwa na mimba, unajua obvious pia ukiwa na mimba ya lili mimba, anze mtu maybe wa kukunywa, uko na raha zingine, uko na vitu zingine, unaonanga hiyo mtoto maybe atazaliwa hivi hivi, you see, ama maybe you lose miscarriage, maybe uliambiwa uende bed rest na wewe hukutaka, unataka tu kurukaruka. So the same thing, ukiwa na uko na kitu umepanga na uletee ndoto kama hiyo ya mimba, ufai kurukaruka. Usiku unasema ati nitaweka hii, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, ita backfire. Okay? Na ukuwe tu makini sana kwa hizo vitu zote. Ukiota kwa hiyo ya relationship, kama unaweza kakuwa na change, everything it need prayers. So ukiota ndoto kama hizo, ukuwe unaomba yatimize, yatimike mazuri na mabaya unayafungisha. Mimi ni wako Nyambu Kanyambu, usisahau kusubscribe na pia kushare. Barikiwa sana. See you next time. Bye.